لعلاج الأوائل والأواخر وأساس العلم بكل أمر باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد الموهوب من ربه أفضل المعارف والعلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu hii ya kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo ambayo ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wetu wa sita, kwa Kiarabu ni tarehe 19 ya Dhulqaada, huwa tunaelezana siku yetu hii ya Alhamisi masala ya fiqhu tahawulat, namna ya mabadiliko ya zama. Kwa kuelewa huko inatusaidia sisi kuzifanyia kazi vizuri zile nguzo za dini tatu, kama tulivyokuwa tumeeleza wiki iliyopita, zile nguzo zetu za dini tatu ambayo ni arkanul Islam, kisha arkanul iman, kisha arkanul ihsan. Kwa kuisoma hii nguzo ya nne ambayo ni tulieleza, hizi nguzo ni nne, zimegawanyika, tatu ni katika thawabit na moja ni katika almutaghayyir. Kwa hiyo kuna athawabit walmutaghayyirat. Athawabit kama tulivyosema wiki iliyopita ndiyo yale mambo au ndio zile nguzo zetu tatu, kwamba Islam, iman na ihsan, wama tafarraa minhu, na yale yaliyopatikana katika hizo tatu. Kisha mutaghayyirat ni yale mambo ambayo yaliyokusanya kujua alama za saa, alama za time, alama za mambo mbalimbali. Hilo nalo ni inaitwa mutaghayyir. Kwa nini? Kwa sababu inabadilika katika marhala tofauti tofauti. Kuna mutaghayyirat ala ahdi risala, wakati wa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kuna mambo yalikuwepo baadaye yakabadilika. Na kuna mutaghayyirat ma baada ahdi risala ila qiyami saa, ni ile baada ya kupewa utume mpaka kufikia siku ya kiyama, kuna mambo yalikuwepo na yakabadilika. Na sehemu ya tatu ya mutaghayyirat ma qabla risalati muhammadiyya, mabadiliko kabla ya kupata utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ahdi Saidina Adam alayhi salam. Sasa hapo kati kuna mabadiliko mengi, inapelekea saa nyingine hizi nguzo tatu ambazo maulama walizifanyia juhudi kubwa zinatoweka na kupotea. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni uzuri sana hii nguzo ya nne kuidhihirisha, kwa sababu ipo ndani ya hadithi ya Jibril na dalili kubwa sana ya kwamba hii ni katika moja ya nguzo, kwa sababu ile ni wahdatul mawdhu'iyya, kwanza maudhui moja, na mwisho kabisa Mtume sasa akamwambia Sayyidina ya Umar, atadri man sail, ewe Umar, unamjua nani aulizae? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajua zaidi. Akasema dhaka Jibrilun, huyo ni Jibril, atakum yuallimukum amra dinikum, amekujieni nyinyi, anakufundisheni nyinyi jambo la dini yenu. Katika riwaya ya Imam Muslim akasema yuallimukum dinakum, amekuja kuwafundisha dini yenu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hasa kwa wakati wetu ambao wakati wa maendeleo na teknolojia, kudhihirisha hii nguzo ya nne ambayo ni nini? Almutaghayyirat, yale mambo yanayobadilika.
Ni kitu kikubwa sana kwa sababu ya kuzienzi na kuzitunza zile nguzo tatu zilizokuwa zimetangulia. Na kazi sana ya nguzo hii ya nne ambayo ni kuzijua alama saa ni nini? Lengo lake kubwa kashf mujriyati at-tahawulat al-kauniyya, bas hakuna ziada, ni ile kuweka wazi yale mambo yanayopita katika mabadiliko ya maisha ya kiulimwengu, kwamba kiimani tunavaana nayo vipi, kiimani tunavaana nayo vipi, au basi kwa sababu ya hisia, yani itujie hisia tuseme basi bwana, kwa sababu sisi tunaabudu, hisia yetu inatupa kwamba hapana, hii haifai, mambo haya hayahitajiki. Hisia mara nyingine hubadilika kutokana na hali, lakini ilmu haibadiliki, hakika haibadiliki. Kwa hiyo ndio maana kwamba ikahitajika maulama wakadhihirisha elimu kama hii ili kutusaidia sisi tuweze kujidhibiti na yale mambo yanayotokea kila siku katika huu ulimwengu wetu. Kwa hiyo tutajua alama humo ndani yake, tutajua ashratul kainatu bi amrillahi qabla qiyamis saa, kabla ya kusimama. Kisha hii nguzo nne tunayozungumzia ambayo ni rukuni ya kujua mabadiliko na nyakati za saa, inakuja kutupa sard wa ta'lilul hawadith, inakuja kutupa mtiririko na sababu yale matokeo. Kwa nini yanatokea hivi? Sababu yake ni hii. Kwa kama tunajua matokeo haya yamekuja kwa sababu yake ni hii, tutahitaji tuialiji ile sababu, kwa sababu watu hutaabika sana katika maisha ya kawaida, sawasawa ni taasisi, sawasawa ni kampuni, sawasawa ni sehemu za kiibada, sehemu ya kusomwa, utaabika sana tu kwa sababu si kwamba hawajui kuna challenge gani pale, si kwamba hawajui kuna tatizo gani pale, wanajua, lakini hawajui ile sababu iliyoleta lile tatizo. Kwa sababu ukiwa unajua ile sababu ile tatizo, unajua focus na ile tatizo. Ala sabili mithali, tunaweza tukapiga mfano kwamba wewe una shughuli yako, hutaki wafanya kazi katika shughuli yako wachelewe, hutaki katika shughuli yako wafanyakazi wachelewe. Katika kuajiri wafanyakazi inatakiwa uifanyie kazi ile sababu kwamba kwenye kazi yako asiwe mtu kuchelewa. Mtu mfano anakaa Kisarawe huko na kazi iko hapa mjini, alafu unasema mtu hutaki kuchelewa. Hiyo ni ghaba, ni kuto kujitambua vizuri. Kama ushajua kwamba kazi msitaki mtu achelewe, lazima utafute watu wanaokaa karibu, au ufanye mpango wa kuwaweka karibu. Otherwise ukisema wewe bwana, vipi bwana, hujui umuhimu wa kazi bwana, wewe unachelewa chelewa tu bwana, wewe una shida bwana, itakuwa ni hayo. Kwa sababu gani? Hujaenda kufocus kwenye ile what is the reason huyu mtu kuchelewa. Hili ndio tatizo kubwa linalotupata kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini kama unajua ile sababu, hatupati tabu. Sasa ndio maana hapa tunaambiwa kwamba hii somo ya kulisoma mutaghayiratil umur wa tahawulat albia imania siasia ijtimaiya itatupelekea sisi ta'lil hawadith, kujua sababu haya matokeo kwa nini. Kama sasa hivi tuna changamoto kubwa au wimbi la ukosefu wa maadili kwenye jamii, turudi, nini tatizo? Tatizo ni kufanya zile immorality kuwa ndo maadili yetu, mambo ambayo yalikuwa hayafai, sio tabia, ndo tukafanya ndio tabia. Mfano mwepesi wa wazi, Miss World au Miss zetu za hizi, kwa sababu kutembea uchi tangu zamani, hata kama haijaja aya au hadithi, wazee walikuwa jambo hilo halitaki, watu wajihifadhi vizuri. Lakini sasa inakuja maendeleo kwamba kule kutembea uchi ndio biashara au ndio maendeleo. Hapo unategemea maadili yatakuwa vipi? Haiwezi kuwepo. Kwa hiyo ile kufanya vitu ambavyo vilikuwa kinyume na maadili kwamba ndio nini, ndio maendeleo. Kama leo kuwepo soko huria, soko la huru, kwamba mtu kwa sababu ni mwili wake aweza kufanya atakavyo. Hizi ni kinyume na utaratibu ulivyokuwa, hata kama ni mwili wako, lakini watu walikiishi kwamba ile culture yao, huwezi ukatoka uchi, huwezi ukafanya vitendo vibaya. Lakini leo ule uhuru unaopelekea sasa changamoto kwenye malezi, maadili, kila mmoja alalamika, si shekhe, si padri, Si muumini, si kafir, si mfanya biashara, si mtu wa kawaida. Wote tunalalamika kwenye maadili, watoto hawasikii, watoto kadha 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 kadha, nini kutokana nayo maendeleo. Kwa hiyo inabidi sasa tusome ilmu hii nguzo ya nne ambayo ya alamati saa itasaidia kujua taalili, kujua sababu ya nini haya matokeo yanayotokea, ili tukaialiji ile sababu. Wewe unamlaumu mtoto wako unachelewa kulala bwana, iPad umempa wewe, smartphone umempa, huyu bwana focus kwenye masomo. Ile kwenye simu kuna vitu ambavyo watoto wavipenda, hasa barobaro wataangalia vile vitu ambavyo vipenda. Tuseme ala sababu methana ataangalia hata vitu vibaya, anacheza magame mle, ma PlayStation atakuwa nayo saa zote. Ndio vile anavyopenda, kwa sababu mtoto anapokuwa yuko katika stage ya kucheza sana kuliko